Swali la pili. Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa fursa hii. Mimi nasimama kuu mkono mswada huu kwa sababu zifuatazo. Kwa hivyo mimi nasimama kuunga mkono mswada huu kwa sababu zifuatazo. Taja sajili inayorejelewa hapo juu. Naam. Vizuri sana, ni sajili ya bungeni. Wakati mwingine unaulizwa kwa sababu gani? Kwa sababu kwanza wametaja msamiati nini? Spika, si ndio? Hapo kwa umeulizwa, lakini ni vizuri wakati wote kwenye mtihani unatoa sababu. Toa sifa mbili za sajili uliochagua katika swali la pili A zinazojitokeza katika dondoo hili. Zile zinazojitokeza kwenye dondoo peke yake. Naam.
Lugha ya bunge huwa na fomula kama Mheshimiwa Spika.
Huwa na formula kama Mheshimiwa Spika. Vizuri.
Hutumiwa kwa adabu na heshima.
Vizuri sana, ni lugha yenye heshima na unyenyekevu. Vizuri sana. Katiba na sheria urejelewa. Katiba na sheria urejelewa. Pia unasema kuwa huwa na msamiati maalum. Si unaona msamiati pale? Umeona msamiati upi? Kuna spika, Mheshimiwa Spika pale, kuna mswada. Si unaona mswada? Nilikwambia msamiati huo ni maalum ambao unatumika sehemu hiyo ya bunge. Msamiati nilikwambia ni jumla ya maneno ambayo unajua. Pia lugha ya kisheria hutumiwa, lugha ya kisheria hutumiwa. Na pia kuna kanuni za mjadala zinazingatiwa. Yaani kuna zile sheria za mjadala ambazo zinazingatiwa. Huwezi ukazungumza mtu mwingine akizungumza, lazima mzungumze kwa kikoa. Swali la cha, fafanua sifa nyingine mbili za sajili hiyo ambazo hazijitokezi katika dondoo hili. Nyosha mkono. Naam.
Mara kwa mara wabunge hutumia tanakali za usemi kama vile kuashiria.
Vizuri. Tumia tanakali za sauti. Pia zaidi unaweza kuongezea msamiati maalum zaidi, kuna katiba, haki, lugha ya heshima tulisema iko. Asante mheshimiwa. Haya, kuna kanuni tulisema, kanuni za mjadala. Kuna kuchanganya ndimi, si ndio? Kuna kuchanganya ndimi.